Yes.
Ndio sisi ni media. Kwa majina Ken Ochieng.
Patriotic Kenya. Very patriotic.
Nikianza inasemekana kama iko timu mbili, kwa sababu ni timu mbili ziko kwa kinyang'anyiro. Vile tunacheza game yetu, player formation yetu, coach yetu na vile terms of reference, msituambie. Kama wewe ni wa Man U, hii watu wa kulialia au watu wa opposition, sisi tumengoja coach, tumengoja captain, tumengoja agenda, hakuna. Ile mnaongea Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga yuko kwa timu gani? Kenya Coalition plus UDA. Hii inaranka. Ile mnaongelea ni Captain William Ruto. Nyinyi hamuna captain, hamuna coach, hamuna team. Nimesikia wengine hapa wanaquote Ibrahim Traore wa Burkina Faso, wanaquote Kagame, wanaquote na hii majina tatu ya military autocracy. Sasa unajua wamekosa kila kitu, wanajaribu kuwaletea example zile mjui. Ina military hiyo autocracy wanaquote, hakuna kelele ya opposition kama hii na kueneza porojo kama hii. Kagame hakuna, hata William Ruto, we are very comfortable. Kama mnataka hii Kenya iendeshwe bila shida, William Ruto akuwe president, watu kama Kiberenge tusiwasikie. Hakuna public participation, hakuna nini. We will do these things minus court injunction, minus everything.
That this guy is very neutral. Very neutral. Very, very neutral.
That is the reality. That is the reality. That is the reality. That is the reality.
Hapana, acha ongee.
That is the reality. We are very comfortable with William Ruto as president, zero opposition, no constitution. Tuendeshe hapa na hakuna hata mkutano kama hii ya kelele na porojo.
Yes.
Tunaendesha hizi program ni we rule by decree. Hata hiyo tunataka, ndio kwa maana tumemeza hiyo opposition yote. Sasa tunaelekea hiyo 2027. Kama ndio upate serikali lazima ushinde kura. Mimi as I've always maintained, there is no alternative to William Ruto and Raila Amolo Odinga. Hii union ya Raila Amolo Odinga ya ODM, hii union na KK is formidable. Hao wengine hata jina yao hakuna.
Yes.
Jina yao hakuna. Hawana coach. Hata rally moja hajawahi piga. You must,
Order.
I'm on the floor.
Yeah.
Ukipiga kelele nitaendelea kukaa.
These people are smoking bang here.
Ukipiga kelele nitaendelea kukaa. But out of respect for the speaker, nataka nimalize in under 1 minute.
Yes.
Mimi niliwapatia, you know, must have an electoral path to victory. Nilikuwa nimesema William Ruto awachane na town, awachane na Central Kenya, azunguke rural Kenya. Aingie Mombasa, aingie Kakamega, aingie Nyanza. Hiyo aingie Northeastern bila anaingia. Hiyo kura peke yake hata ni 60 plus 1.
Yeah.
Lakini sasa, you know, this is not a platform for discussing economy. Nikiwaambia mambo ya inflation, mtakuwa mna blue. Nikiwaambia mambo ya stable shilling, mtakuwa mna blue. Nikiwaambia cost of fuel, mtakuwa mna blue. Lakini sasa to break it down for you guys. Uhuru akiwacha serikali, gorogoro ilikuwa pesa ngapi?
Very important. Yeah, unga.
Si hapo nyuma mlikuwa mnaandamana na sufuria.
300 now.
Mambo ya sufuria tumemaliza.
Yeah, tumemaliza baba.
Sukari hii sugar belt yote, na sugar belt inaanza Migori mpaka Bungoma. Hapo iko kampuni kama 10 zile zimefungwa 20 years. 20 years. Kwa hii serikali ya William Ruto hizo makampuni zote zimefufuliwa. Now we don't import sugar. Hao wenye wakulima wa sugar wanalipwa every two and one month.
Ongee jenda bwana.
Wenye wako wameona salary mwezi hiyo, hapana economy.
Ah, economy iko sawa.
Bei ya maziwa, bei ya maziwa, bei ya maziwa. Ina 30 seconds.
We can break down what is economy for you guys.
Yes.
We can break down economy. We are very much willing to have that debate.
Wewe kama hii ni masomo watu.
But what is our focus? Ile kitu tuko naye sure ni tushinde nyinyi, tupige tena nyinyi, tutaendelea na serikali 2027. Saa hii hata town kelele hii mko mnaita ya GNC base. Anazunguka Nairobi mpaka hata na jogu huko Mathare. Huyu wenyu hata press conference hawezi. Mimi mtamwambia hata mkilete umbwa. Sasa mmekosa mtu mnataka kutuletea umbwa sasa. Nikiwachia hapo, hii hamtaki kusikia. Nikimaliza, mimi nimeangalia for the record, among the current active political players, there is no alternative to William Ruto and William.
Yes. Correct. Yes.
Sasa get it inside. William Ruto, Raila Odinga, sasa tunapiga succession matrix ya 30 years. Wacha hii 5 na 10.
This guy is very, very This is a patriotic Kenyan.
Succession what? Succession what? Ruto akimaliza hii yake 10, tunaiteremsha hapo chini kidogo. Iko katikati saa hii, tunaiteremsha chini.
Yes. Mr.
Tunakaribia hapo Lake Victoria, sijui tuweke pande hii ama pande hii.
Speaker, that is a patriotic Kenyan.
Pande hii iko Mudavadi na iko Wetangula. Hapo chini iko Gladys Wanga. Akimaliza deputy hapo. Unaona hiyo ni framework na hiyo ni program ya kuendelea kuwa in power. Sasa hii kelele ingine sijui ati hiyo hata tuko na faili yake, hata anaogopa kufika kwa airport.
Hayo ni mapenzi.
Nikimaliza kwa heshima ya speaker, mimi naongoja tu Matiang'i huyo afike kwa airport. Akifika kwa airport tu mnaambia amefika airport.
Jela.
Hallelujah.
Hapo sawa.